Iriembi.
Asante. Haya, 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 haya. Asante sana Homabay oye! Pok awinjo maber. Homabay oye! Homabay oye! Mbadi oye! Gladys Wanga oye! Mimi rais, nina machache sana. Kwanza nataka nitoe shukurani. Ile hafla tuliona kule Nairobi ulifanya na viongozi kutoka Afrika Mashariki walikuja kule Nairobi, na niliona kweli yale ambao umepanga, umefanya utafiti, umefanya research, umefanya hesabu, na naona Baba Raila Amolo Odinga atakuwa chairman ya African Union. Asante sana kwa kufanya kazi hiyo kwa Baba Raila Amolo Odinga. Ya pili ni ya Bwana Mbadi, ya Bwana Mbadi, ya Bwana Mbadi, ya Bwana Mbadi. Hapa Ujaluoni najua watu wawili huko juu tulikuwa na Jaramogi Oginga Odinga na Raila Amolo Odinga, lakini hapa Homabay kulikuwa kiongozi hapa kutoka Homabay ambao anaitwa Tom Mboya. Na Tom Mboya ukiangalia yale alisema kwa bunge, yale alizungumza popote alienda, kwa mambo ya uchumi na mambo ya sheria, ukiangalia hizo dosari utajua ya kwamba kwa kweli ule waziri wa kwanza tungekuwa nayo ya finance na planning angekuwa Tom Mboya. Lakini sasa tumepata mwengine, na namuomba kila mtu asione hivi hivi ya kwamba Rais Ruto amefanya kutafuta mtu kwa kubahatisha. Uangalie dosari za bunge kutoka wakati Mbadi aliingia kwa bunge on economic issues, on financial issues, on planning issues. There is nobody who beats John Mbadi to the job of Cow Secretary for Finance. Ninaomba rais na kuomba, na Mbadi amesema yale atafanya kwa mambo ya ushuru ya kodi, mambo ya kwenda maendeleo, kupata pesa ya maendeleo. Usiwakubalie wale wakora wengine waende mbele yake, mwachie wazi. Let him not only report to you. I beg you, let Mbadi only report to you and a good job will be done. Ya mwisho, ile unafanya unatimiza constitution ya Kenya. Rais is the defender of the constitution. So when you go all over Kenya, you are demonstrating that the constitution of Kenya can work. And we invite you everywhere. And you have started with Migori. Today you are in Homabay. Tomorrow you are in Siaya. And the icing of the cake will be in Kisumu. Jothurwa, oye! Joy, joy, joy!
Asante sana. Sasa nimkaribishe gavana jirani, gavana wa Migori County, Governor Dr. Ochilo Mbogo Ayako Chielwioke. Karibu gavana. Omera DJ kininde class waboriembi. Haya.
DJ aneno korema gi thum. Koro thumno ibro gona Migori odiechieng' moro. Jo Homa Bay oye!
Homabay oye! Rais Dr. William Samoei Arap Ruto, I just want to say something very brief about John Mbadi. John Mbadi, to the best of my knowledge, is a true hustler. John Mbadi was born in Nyatike. His father lived in Nyatike. You were in Nyatike yesterday. It's a place of humility. John Mbadi went to high school in my village in a humble school called Kokuro. I happen to have been a BOM teacher in Kokuro. I want to tell you that this humble man who the community and the ODM people have uplifted and you have identified and plucked from us is a person of honesty, and it's a person who will serve all of us. Your Excellency, I want to congratulate Mbadi on his appointment. I know that Mbadi will work for Kenya and will work for Kenya well. Nyawang'aya, I also want to congratulate you on your election to the seat of ODM chair. Wewe ukikalia hiyo kiti, sasa hiyo kiti umekaa sawasawa. Rais, nikimaliza, kuna msemo ya Kiswahili watu wanasema ati utende mema uende zako. Sisi watu wa Migori, wa Homabay, wa Siaya na hii eneo ya magharibi yote tunasema tenda wema na urudi tena. Wale wanasema uende zako ni shauri yao, sisi tunasema urudi tena na tena na tena, na tuendelea na matendo ama vitendo vizuri. Asante sana na Mungu atubariki sisi zote.
Asante sana gavana wa mwisho kuongea, last but not least, gavana kutoka Mombasa, Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Karibu gavana. Na deputy party leader wa chama cha ODM.
Haya, asante sana watu wa Homabay, hamjambo? Mimi ningeongea Kijaluo hapa. Tatizo ile kubwa niko nayo, ningeendelea kuongea Kijaluo, watu wangeenda kuambia Deputy President mimi namsengenya. Kwa hivyo afadhali niongee Kiswahili watu wanisikie ana kwa ana hapa, sio? Hamjambo tena. Sasa mimi nataka kuambia kwanza, mimi nimekuja hapa kwa mambo matatu. Mambo mangapi? Ya kwanza, naleta salamu kutoka Baba Raila Amolo Odinga. Ya pili, kuja hapa kuwa shahidi ya kuwa uteuzi wa kupatiwa nyadhifa za uwaziri za wale ambao kwamba walikuwa ni wandani wetu. That was a wise, a bright and a better decision for this great country of Kenya. Kuchagua Mbadi, Hassan Ali Joho, Oparanya na Wandayi was a right decision for this country. Na ya tatu ambayo imenileta hapa Homabay oye! Ya tatu ambayo imenileta hapa ni lazima niweze kuweza kuweka kauli wazi. What brings us together is larger than the differences that we have. Nisikieni kwa makini. Wengine walikuwa wanaona raha watu wakiwa wanateta. Kuteta kwetu haileti unga wala haileti mazuri juu ya meza zenu. Sisi tunaweza kuwa watoto wa mama tofauti, baba mmoja. Mawazo yetu yanaweza kuwa tofauti, lakini msimamo wetu ni kuwa Kenya is bigger and larger than any individual, and the rights and the needs of the people of Kenya supersede the rights and the needs of any one individual. And that is the reason why everything else shall be behind and the needs of Kenya shall come first and only first, mengine baadaye. Tunawaambia wajumbe wetu, do your duty in parliament.
Naambia ndugu yangu Junet na wengine, as much as you will sit down na kuongea na Kimani Ichung'wah na wengine, lakini ikifika wakati wa kukosoa serikali, kosoeni serikali kwa njia inayotakikana. Be your rightful heirs that who you are right now. Lakini ikija mambo ya kuweza kuleta Kenya nzima, na nikisema Kenya nzima haimaanishi ya kuwa sehemu nyingine ni bora kuliko nyingine. That is the language that we want to hear. Your Excellency, umetunyoshea mkono namna hii. Nimeona watu wamekupatia samaki kubwa. But let the newspapers not just say that the people of Homabay gave the president a fish. Let the newspapers say that the people of Homabay welcomed you not because of you being an individual. The people of Mombasa welcomed you not because of you being an individual, but the ideology that you presented to us, that Kenya belongs to every single person. Umetupa mkono, tunakupiga pambaja. Kwa hayo mengi, asanteni sana na muzidi kubarikiwa.
Asante sana. Wacha niseme mawili matatu, nimuite